Ukaapa kwa midomo yako. Biblia inasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Yale unaoyasema na yale ambayo unajiapiza kwenye ulimwengu wa roho, kuna wakala wa kuzimu wanaoyasimamia. Anasema mtu akijiapiza kwa midomo yake, akaapa kwa midomo yake, akatamka mwenyewe, neno hilo alilolitamka hilo linasimama juu yake kuwa sehemu ya kifungo chake. Yale ambayo umeyatamka yanaweza akasimama kuwa sehemu ya kifungo chake. Sasa hapa unashauriwa ni kwamba uwe makini sana kujiapiza au kuapa, kwa sababu yale unayoyaapa yatasimama, yale ambayo unajiapiza yatasimama, na yakisimama yatasimama kuwa sehemu kama ya hukumu yako. Tuangalie kitabu kile cha Yoshua, tuangalie hawa watu hawa, hiki ni kataifa fulani. Wakati Mungu ameongea na Yoshua kwamba nataka mfyeke fyeke kila karibu ya taifa, kila taifa fyeka fyeka fyeka, kila mahala fyeka, hakikisheni mnaua ili muweze kupita na kufikia kwenye ile nchi ya ahadi. Sasa kuna kataifa kalikokuwa jirani, kaliona namna ambavyo hawa watu wameyatenda mataifa ya jirani. Wana wa Israeli wameyatenda mataifa ya jirani, wameyapiga na kuyaua kwa upanga. Wakajua hao wana wa Israeli wakati wanakuja na sisi watatutenda na kutua kwa upanga. Cha kufanya tutafute namna angalau watuapize. Wakituapiza kwamba hawatatuua, ili si tupone na tuokolewe na makali ya upanga kutoka kwao. Tutafute namna ya kuteta nao, kwa sababu tukiwaacha wakiwa wanakuja wana wa Israeli wakafanikiwa kuingia ndani ya mji wetu, watatuangamiza, watatuua. Cha kufanya tutafute namna ya kiapo chao ili wakamatwe kwa maneno ya vinywa vyao. Mungu amewaambia kila taifa mtakoliona mbele chinja, msiliache salama, chinja. Mtakapokwenda chinja, mtakaposogea chinja. Lakini kumbe mbele palikuwa pana kataifa. Wale watu wakawaza, hawa watu kushindana nao wana wa Israeli ni watu ambao haiwezekani. Ili kujikwepa na makali ya upanga wa kwao, ni vizuri kutafuta namna ya ukaribu nao, watu wapize na si tuwe kwenye jamii yao, ili tuweze kwenda na wao kuliko tukauawa. Biblia inasema hawa watu sasa, nikusomee historia hii uone. Kitabu kile cha Yoshua ile sura ya 9 mstari ule wa kwanza.
Yes.
Ehe.
Imeandikwa, kisha ikawa hapo wafalme wote waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordani, hapo penye nchi ya vilima, na katika Shefela, na katika upande wa pwani yote ya bahari kubwa kuikabili Lebanoni, yaani huyo Muhiti na Mwamori na Mkanani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waliposikia habari ya mambo hayo.
Ehe. Ehe. Wow. Ehe. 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 Waliposikia habari ya mambo hayo, mambo yapi? Mambo ya wana wa Israeli, kwamba ni watu ambao hatari, adui zako wasikie habari ya mambo yako, kwamba wewe ni mtu hatari, hauwezi kuzuilika. Piga Bwana Yesu makofi, sema wanajua mambo yangu. Piga kelele kwa nguvu, sema tena wanajua mambo yangu. Sema tena wananielewa. Iwe hivyo hivyo kwa jina la Yesu, ueleweke wewe ni hatari. Anaendelea. Ehe.
Mstari wa pili, ndipo walipojikutanisha pamoja wenyewe kwa wenyewe
Ehe. Wenyewe kwa wenyewe wakakaa kikao.
ili kupigana na Yoshua na hao Israeli kwa nia moja.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini wenyeji wa Gibeoni
Lakini wenyeji wa Gibeoni, ehe.
waliposikia habari ya hayo yote Yoshua aliyokuwa ameyatenda watu wa Yeriko na wa Ai, wao wakatenda kwa ila, nao wakaenda na kujifanya kama ndio wajumbe, wakaenda na magunia
Ehe. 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 Ehe.
magunia makukuu juu ya punda zao na viriba vya mvinyo vilivyokuwa vikukuu vilivyoraruka na kutua viraka na viatu vilivyotoboka toboka.
Ehe. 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 Na viatu vili hapo. Weka kanukta kwanza kidogo, nimuelezee huyu mtu kwanza, yamkini usielewe. Ngoja nikupe kuelewa. Haleluya. Hawa watu wakasema wale watu ni watu hatari, ili tupone na makali yao ya upanga wana wa Israeli, tutafute njia ya kuwafanya wasituue. Moja ya njia tufanye hivi, tutafute mavazi yaliyochoka tuvae, tutafute na viatu vilivyochoka na kuisha tuvae, tutafute pia na mikate ambayo tayari imekauka haifai. Twende moja kwa moja kwa wana wa Israeli. Ndio hivyo anasema vitu vikuu vikuu, yani vya zamani. Wakatafuta wakaja, wanamwendea Yoshua. Lengo lao, kwa nini wanafanya hivyo? Wanajua upanga wa hawa wana wa Israeli wameamuliwa na Mungu kila taifa waliue. Sasa wakitukabili na maana watatuua. Cha kufanya tutengeneze jambo ili tuokolewe na upanga wao. Tujitie sisi sio miongoni mwa taifa ambao tunataka tuuawe. Tujitie sisi ni watu tu ambao tumetoka taifa la mbali, sio hilo ambalo Mungu amemwagiza kulipiga. Tukijitia sisi ni miongoni mwa watu ambao tumetokea mbali, wakati wanakuja sisi hawatatupata, tutakuwa tumepatana nao kwa yale makali ya upanga, tutaokolewa nayo. Wanaanza kutengeneza sasa tupate vitu vikuu vikuu, mavazi ya zamani, mavazi yaliyotoboka toboka, viatu vilivyoisha, wajue kwamba tumetembea mwendo mkali, na pia tujipake pake mavumbi ili kuonekana kana kwamba tumechoka, na kila mmoja aonekane ni amechoka na tumetoka safari ya mbali. Kwa hata tutakapowafikia watajua sisi si miongoni mwa lile taifa wanaotakiwa kuliua, ili si tuokolewe na upanga wao wasituangamize. Mimi nasema adui yako leo akijificha tutamjua huko huko. Kuna mtu anajitia ni mwema kwako, ni msaada wa karibu kwako, anajitia anaweza akakuwezesha, akaekti lengo lake atengeneze ukaribu na wewe ili aweze kuwa sehemu ya maisha yako. Leo tunamfuta hata ekti hapo. Nasema tena, hata tengeneza ukaribu wa namna hiyo. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie una uhakika na yeye ni mwema. Mkazie tena macho, mwambie una uhakika naye ni mwema. Anatengeneza ukaribu ili aweze kukuangamiza kirahisi. Sema hatafanikiwa. Pokea neema hiyo, hatafanikiwa. Nasema mwezi wa 9 huu hatafanikiwa. Mwezi wa 10 hatafanikiwa. Mwezi wa 11 hatafanikiwa. Mwezi wa 12 hawatafanikiwa. Anayenielewa sema hawatafanikiwa. Anatengeneza urafiki. Anatengeneza, bwana maharage haya, wewe umepika mboga gani huko? Bwana mimi bwana nimepika matembele, bwana tubadilishane. Unaona ni mtu wa karibu. Hawa ndivyo walivyofanya. Wanasema tutengeneze tuonekane sisi sio watu ambao Mungu amewatuma wana wa Israeli, na sisi ni miongoni mwa watu wa kufyekwa. Tuonekane sisi ni watu bora, watu tuliotoka mbali na tumependezewa na Mungu wao, tumeamua na sisi tuwe karibu nao. Kumbe ni idara ya hao hao wanaotakiwa kufyekwa. Leo apigwe hata adui aliyejificha kwa namna yoyote ile. Nasema tena, hebu sema pasua, pasua. Twende na historia hii uone kitu hapo.
Amen.
Ehe.
Nisome mstari wa 15.
Ehe.
Anasema, naye Yoshua akafanya amani pamoja nao
Ehe. Naye Yoshua akafanya amani. Kufanya amani na maana akapatana nao
na kufanya agano nao,
na akafanya nao agano nao
ili kwamba waachwe hai,
ili kwamba waachwe hai.
na wakuu na wa makutano wakawaapia.
Ehe. Ehe. Na wakuu wa makutano waliokuwa pamoja na Yoshua wakawaapia, hatutawaua.
Mstari wa 16.
Ehe.
Kisha ikawa mwisho wa siku tatu baada ya kufanya hilo agano nao, walisikia habari ya kuwa watu wao ni jirani zao.
Ehe. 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 Wakina Yoshua sasa wakasikia taarifa kwamba wale ambao tumewaapia hatutawaua, nao ni miongoni mwa jirani zetu ambao tulitakiwa tuwaue. Lakini kwa sababu, kwa nini hatuwezi tena kutekeleza kuwaua? Kwa sababu tayari tumeshawaapia. Uwe makini sana na kiapo. Wale waliotakiwa wauawe hawakuweza kuuawa kwa sababu walijidanganyisha, wakasema uongo juu ya kina Yoshua, wakawaambia sisi tumetoka mbali, kumbe ni jirani wa upenuni hapo, amevaa mavazi ya jirani. Leo tunafyeka yule aliyejificha kwa mavazi mbalimbali. Inua mikono yako, sema kwa damu ya Yesu, wewe uliyejificha kwa namna yoyote, leo ninakutenga na maisha yangu.
Pokea neema ya kujitenga na watu wabaya. Pokea neema ya kujitenga na watu wadhalimu. Yule anayetaka kutumia nyota yako anajitia ni mwema juu yako, leo pokea neema ya kujitenga naye. Sema anajitenga naye kwa damu ya Yesu. Sema tena anajitenga naye kwa damu ya Yesu. Pokea neema ya kujitenga nao. Yesu akasema adui wa mtu ni yule yule wa nyumbani mwake. Yuko adui ambaye ametengeneza umoja na wewe, lakini kumbe anataka akutafune. Leo ninatangaza hawatakutafuna. Kila silaha watakayoitumia haitafanikiwa. Wewe unanisikiliza, kila ubaya watakaotumia hautafanikiwa. Hebu sema nafuta, futa. Yoshua, kumbuka, ameambiwa usiache mtu hai, chinja. Alipokuwa analikaribia hilo taifa, wakasema sisi tumuwahi haraka kabla hajafika, tumwambie Bwana sisi tumetoka mbali, sio wa karibu, naye atatuamini. Ili atuamini, tujipake mavumbi, tuvae mavazi yaliyochoka na viatu ambavyo soli zimeisha, alafu tukajioneshe kwa Yoshua, tukawaambie kwamba sisi hatujatoka hapa karibu, sisi tumetoka mbali. Hapo tutaokolewa na upanga wake, hataweza kutuangamiza. Leo hawataokolewa na upanga wako. Leo hawataokolewa na upanga wako. Leo hawataokolewa na upanga wako. Aliye wa karibu atatandikwa vile vile, aliye wa mbali atapigwa vile vile. Hayayaya, kama ni bibi yako anahusika leo atapasuliwa vile vile. Kama ni shangazi leo atapigwa vile vile. Wanaosema apigwe, inua mikono, sema apigwe. Piga. Gonga na jirani yako, mwambie kama ni binamu anakung'utwa. Gonga naye tena, mwambie kama ni shangazi anakung'utwa. Kama ni mama mwenye nyumba, kama ni baba mwenye nyumba, kama ni mpangaji mwenzako, mfanyakazi mwenzako, bosi wako, mfanyakazi wa ndani, leo anafanya nini? Anayekuleteaga chakula, anayekuleteaga chakula, yoyote anayehusika leo, mpendwa mwenzako, kung'uta. Hata kama ni mzee wa kanisa lakini analuka leo, anavaa nini? Hata kama ni Pastor Kevi analuka leo, kung'uta. Piga Bwana Yesu makofi. Hakuna kutengeneza urafiki na mtu anayeluka. Neema ya Bwana iwe juu yako leo. Uweza wa Mungu uwe juu yako leo. Anayenielewa sema fire. Pasua. Gonga na jirani yako, hata kama aliyekuleta, aliyekualika, aliyekuleta analuka leo, tunakung'uta. Gonga na jirani yako, hata kama amenuna, mwambie yoyote anayehusika juu ya maisha yako leo tunakamata. Leo atapigwa tu. Pokea neema ya kutandika adui. Pokea neema ya kupiga adui. Sema tena, nafyatua adui. Kwenye ulimwengu wa roho anasikia sauti ya kufyatuliwa leo. Wanasikia sauti ya kupigwa leo. Leo tutawatandika kila mahala. Yoyote aliyekufunga kwa kiapo leo atapigwa. Leo kuna mwanamke ataachiliwa hapa, kuna mwanaume ataachiliwa hapa, kuna binti ataachiliwa hapa. Wale waliotumwa na Mungu wataachiliwa leo hapa. Ananielewa? Sema achia, pasua. Sikiliza hawa watu wakasema, bana. Yoshua akasema kwa namna ya mavumbi walionayo hawa watu wametoka mbali. Kwa namna ya mavazi waliovaa hawa watu wametoka mbali. Wale watu wakasema tuna ushahidi tena mwingine wa kukuonesha kwamba tumetoka mbali. Upi? Tuna mikate. Akati tunatembea njiani, hii mikate mpaka imefika sehemu haiwi milaini tena, imekauka kwa sababu ya jua. Angalia vitu ambavyo tulibebea maji, angalia navyo pia maji tumeishiwa, tumetoka mbali, tunaomba. Yoshua anauliza kwa nini mko hapa? Wanasema tumemsikia Mungu wenu ni Mungu hatari sana, nasi tumempenda. Wewe makini. Gonga na jirani yako mwambie na unavyopenda sifa sana wewe. Hey, unapenda kusifiwa. Uwe makini na anayekusifia. Hawa wanasema tumesikia kwa habari ya Mungu wenu. Mungu wenu ni Mungu hatari sana. Tumesikia matendo yake. Yoshua anabaki anasema kwa hiyo Sisi tunaomba tuwe miongoni mwenu. Yoshua akasema sawa, akafanya agano nao bila kujua ni hao nao ni sehemu ya watesi wake. Kuna mtu unafanya agano bila kujua unayefanya naye agano ni sehemu ya madhara kwenye maisha yako, ni sehemu ya mtu anaiba nyota kwenye maisha yako, ndo anayechezea familia yako. Leo watabainika hapa, hujanielewa wewe. Leo tuma nguvu ya Mungu iwafanye wabainike. Biblia inasema Yoshua akatengeneza agano nao. Wale watu wakaona agano halitoshi, wazee washauri walio pamoja na Yoshua wakaona agano halitoshi, wao wakafanya wakasema, na sisi tuwaapize, tuwape. Wakasema tunaomba basi mtuapize kwamba mtatuua, tuwe pamoja na nyie. Wazee wakakurupuka bila hata kufikiri, wakasema tunawaapiza, hatutawaua. Wakasema sawa, na nyie mwe miongoni mwetu. Wakajua tumepona, tumepona. Lakini ni kiapo cha uongo, lakini kiapo. Kiapo kiwe cha ukweli ni kiapo, kiwe cha uongo ni kiapo. Kiapo kiwe cha ubaya ni kiapo, kiwe cha uzuri ni kiapo. Kiapo kiwe cha kimungu ni kiapo, kiwe cha kichawi ni kiapo. Kiapo kinafunga. Hiyo ulisema kwa ubaya kinafunga, hiyo ulisema kwa uzuri kinafunga. Kuna watu ambao wamefungwa na kiapo. Haijalishi uliapizwa katika hali ya uzuri au katika hali ya ubaya, kile kiapo kimesimama, na mashetani wasimamizi wa viapo wamekisimamia kile kiapo. Sasa hawa wakajichanganya nao, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakaanza kuona hawa watu, mbona hawa ni maadui hawa? Hawa mbona watu ni maadui hawa? Hawa watu sasa wanagarambuka, wakati wanagarambukia kwamba hawa watu si watu wema, tayari wameshatengeneza kiapo nao, tayari wana agano nao. Kuja kujua kwamba si mwema, tayari umeshapatana naye, tayari unafanya naye biashara, tayari mmechanga wote fedha, tayari mna umoja wote, tayari mmeshamwagiana siri, tayari mmeshaambiana mambo ya ndani. Unakuja kushtuka wakati tayari umeshajiteketeza mwenyewe. Kwa hiyo wanakuja kushtuka wakati tayari wameshajiteketeza wenyewe. Baadaye wanaanza kusema, Yoshua anauliza, nyie watu, kwa nini mmefanya hivi? Anasema tuliogopa mtatuua, tukaona tutafute mavazi makukuu, vitu vya thamani tuvae tuje ili msituue. Wakainuka wengine wakasema, tuwaue. Mwingine akainuka, wewe unamuueje? Na ulishamwapiza kwamba hutamuua, tuache. Yoshua akakasirika, akasema kuanzia leo nyinyi mtakuwa bwana shamba hapa ndani, kazi yenu ni kutulimia tu. Wakaambia hamna shida, tutalima lakini tuko hai. Akaapisha akasema kuanzia leo nyinyi mtakuwa kazi yenu ni kuteka maji na kuyajaza hekaluni. Wakasema sawa, tutateka lakini tuko kwenye msafara. Kuanzia leo nyinyi mtakuwa mnatutumikia. Sawa, tutakuwa tunawatumikia huku tunakula kuliko kuwa kwenye majeneza. Kwa nini walishindwa kuwaua? Kwa sababu kile kiapo kilikuwa kinasimama. Walishindwa kuwateketeza hata kama wako karibu. Kwa wale watu wakakaa kwenye sehemu ya ahadi ya Mungu, lakini hawakutakiwa kuwa sehemu ya ahadi ya Mungu, lakini wamekaa kwa sababu ya nguvu ya kiapo. Kiapo kina nguvu kuliko wewe unavyofikiria. Kiapo kinayateka maisha yako yote. Kiapo, kuna watu leo, kuna mahala upenyi kwa sababu ya kiapo. Kuna mahala ufiki kwa sababu ya kiapo. Kuna mahala usogei kwa sababu ya kiapo. Kuna vitu haviji kwako kwa sababu ya kiapo. Sasa wachawi nao huwa wanatumia viapo kufunga maisha ya watu. Wanaapiza, wanaapa. Kuna mtu mshirikina naye anaapa kwa miungu ya kwao. Kuna mtu anapigana na wewe, anaona karibia unamshinda, anajiapiza, anasema kwa kweli huyu Nitamshinda. Leo pokea nguvu. Mungu wako awe mkuu wa kumshinda aliyejiapiza kwa ajili yako. Nikuoneshe maandiko matakatifu, afu nikuoneshe kitu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie uwe makini sana na kiapo. Mwambie tena uwe makini sana na kiapo. Kitabu kile cha Mathayo, ile sura Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 33 mpaka 34. Mathayo ile sura ya 3 mstari wa 30, sura ya 5 mstari wa 33 mpaka 34.
Imeandikwa, tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ili
Ehe. Tena mmesikia. Ehe. Ehe. Usiape uongo. Ehe. Endelea.
mtimize Bwana.
Ili mtimize Bwana.
Lakini mimi nawaambia,
Lakini mimi nawaambia usiape kabisa.
usiape kabisa, hata kwa mbingu,
Yesu anasema usiape kabisa hata kwa mbingu.
kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu.
Amen. Yaani usijaribu kuapa. Unamsikia mtu anakuambia apia, sema haki ya Mungu. Haki ya Mungu tena. Anasema usiape kwa mbingu. Sema kweli. Kuapa ni kujifunga. Yoyote aliye hapa tunaona ni kwamba ameshasema ule ukweli wote. Ndio maana atakuwa ukaape, kaape mahakamani. Ukaape, watakuwa ukaape kwamba ndio ukweli wako. Hapa kwanza ili utoe ushahidi huo. Ili ushahidi ujulikane ni wa ukweli, anza kuapa kwanza. Kiapo ni kwamba umemaliza. Sasa Yesu anasema mtu asiape. Usiape kwa mbingu wala kwa ardhi. Usisubutu kuapa, kwa sababu kiapo kinafunga. Kuna watu ambao wamefungwa kwa sababu ya kiapo. Kuna watu kinachowatesa ni kiapo. Kinachokuharibia wewe ni kiapo. Kuna kiapo ambacho kimesimama kwenye maisha yako. Kuna kiapo ambacho kimesimama kwa ajili ya kuleta uharibifu. Kuna kiapo kimesimama kwa ajili ya kuimarisha uharibifu. Kuna kiapo ambacho kimesimama kwamba huyo hapa hainuki. Leo tutamwomba Jehova. Leo tutapiga viapo vya kichawi. Yoyote aliyeapishwa kichawi leo tutashinda. Unaelewa mwana Mungu? Ukisoma kitabu cha Yakobo, Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 12. Yakobo sura ya 5 mstari wa 12.
Imeandikwa, lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape
Ehe. Lakini zaidi ya yote. Ehe. Lakini zaidi ya yote ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo chochote kile.
wala kwa mbingu, wala kwa nchi, wala kwa kiapo kinginecho,
Usiape. Anajaribu kushauri usiape, anaendelea. Ehe.
bali ndiyo yenu iwe ndiyo,
Bali ndio yenu iwe ndio na sio yenu iwe sio.
na sio yenu iwe msije mkaangukia hukumu.
Kumbe ukiapa unaweza ukaangukia kwenye hukumu. Gonga na jirani yako, mwambie umeapa mambo mangapi? Mshike jirani yako mkono. Yamkini ukumsalimia wakati unaingia ndio maana amekuwa mgumu. Mshike mkono, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie umejiapiza mambo mangapi? Mwambie na usoni, mwambie mateso yanayokupata ni kwa sababu ya kile kiapo. Shida ambayo inakupata kwa sababu ya kile kiapo. Matukio yanayotokea kwenye maisha yako ni kwa sababu ya kile kiapo. Changamoto ambazo ziko kwako kile kiapo. Kile kiapo kwenye ulimwengu wa roho kinakusimamia. Kuna mahali utakao kupenya kiapo kinasema unaenda wapi wakati tayari ushajiapiza. Kuna maneno unajiona unasema tu, lakini kwenye ulimwengu wa roho yanasimama kuwa harama. Na kiapo cha namna ya kwako mpaka kitenguke. Iko shughuli. Kumbuka kiapo cha kichawi. Najaribu pia na kuongelea kiapo cha kwako mwenyewe. Petro akamkana Yesu mara ngapi? Mara tatu. Kabla ya jogoo kufanya kuwika. Yesu akamtokea akamwambia, Simon Petro wa Yohana, unanipenda? Kwanza alimkana mara, simjui mtu yule. Mara ya pili, koma wewe, simfahamu. Mara ya tatu, wewe achana mimi, simjui mtu yule. Wakati Yesu amekamatwa. Baadaye Yesu anatokea anamwambia, unanipenda? Anasema Mara ya pili, unanipenda? Ndio, nakupenda. Mara ya tatu anamuuliza, unanipenda? We Bwana, we wajua kwamba nakupenda au raha. Kumbe Yesu alikuwa anamsaidia kukanusha yale aliyoyakiri wakati Yesu amekamatwa. Atayakanusha vipi? Lazima mimi nimsaidie kama Yesu ili aweze kutoka kwenye hichi kifungo cha kiapo. Mara ya kwanza alinikana mara tatu. Sasa saizi anasema ananipenda baada ya kuniona, na anikiri tena mara tatu ili kukanusha kile kiapo. Leo tunakanusha viapo. Hujasema amina wewe? Sema kila aina ya kiapo nilichojiwekea, kiapo chochote, kiapo juu yangu, juu ya uchumi, juu ya maisha yangu, leo naondoa viapo. Kuna mtu yuko hapa amenielewa? Kuna mtu yuko hapa amenielewa? Anamuuliza unanipenda? Ndio. Mara ya kwanza akamwambia kama unanipenda mara ya kwanza basi fanya hivi. Mara ya pili akamuuliza Simoni Petro, unanipenda? Ndio nakupenda. Basi fanya hivi. Yale ambayo angempa ayafanye hasingeweza kuyafanya kwa sababu kuna nguvu ya kiapo ingemzuia kuyabeba. Si kama unanielewa? Yale ambayo alipewa kuyafanya asingeweza kuchunga kondoo wake kwa sababu ndani yake kuna roho ya kukataa. Kuna wasimamizi wa viapo ambao wanasimamia. Sasa Yesu aliona udhaifu huo, akamuuliza unanipenda? Mara ya kwanza. Mara ya pili unanipenda? Na kila anaposema ndio nakupenda, anampa jukumu. Anapomwambia tena unanipenda, ndio nakupenda, fanye. Mara ya tatu unanipenda, ndio nakupenda. Wewe mwenyewe wajua kwamba nakupenda. Riska na kwamba unajua mtu anapokuuliza mara ya kwanza unanipenda, ndio nakupenda. Mara ya pili unanipenda, ndio nakupenda. Mara ya tatu unanipenda. Sasa ndo maneno gani hayo? Kwani uniamini? Mwangalie jirani yako usoni, mwambie unanipenda, ndio nakupenda. Mara ya kwanza utaisikia ni pole. Mara ya pili unanipenda, ndio nakupenda. Mara ya tatu hatuaminiani. Hatuaminiani. Sasa unataka nikupendeje? Si nimeshakwambia nakupenda. Sasa asijue haya maneno yanaenda kusimama kuwa kifungo kwake. Sasa anataka kusaidiwa ili adui asiyasimamie maneno ya kwamba wewe ni kweli ulikanusha mara moja, mara ya pili na kungojea. Angalia wewe umejiapiza mara ngapi? Huyu ni mara tatu, lakini mara tatu zote zinatumiwa kwa ajili ya kukombolewa ili atoke ndani ya kiapo. Leo tunapasua kiapo. Kuna mtu uliwahi hapo ukasema mimi siji kuzaa tena, kumbe leba ndivyo kulivyo. Yaani uchungu kama huu, sizai tena. Gonga na jirani yako. Yaani kama leba yeye ndio hivi, maumivu haya, sizai tena. Yaani nilikuwa naona kufa huku, kufa huku, sizai tena saizi. Umeshasahau. Saizi unataka mtoto. Kumbuka yale maneno uliyoyatamka yamekunasa. Mimi kama mahusiano yenyewe ndo haya, mimi kwa kweli yani sitaki kabisa. Leo hii umepoa moyo. Yaani kwa kweli mchungaji hamna hata anayeniita kama ule mluzi tu ule. Hamna, yani ni kimya. Nahisi kama sina madudu, yani ni kimya. Najichekesha, najilengesha, nabana makalio, naongeza chupi za makalio, naongeza ngona bushi na maziwa nayo yanakataa. Kila ninachofanya naongeza kope nchi kama tatu, nazo zinagoma. Mimi nasema ishu wewe sio kope, ishu wala sio kujaza makalio, ishu wewe ni kiapo kimesimama. Leo tunakitengua. Hujanielewa kile nasema? Leo tunatengua viapo. Anayenielewa sema fire. Pasua.
Jirani yako mwambie tatizo lako ni kiapo kinakutesa. Mimi mchungaji, kwa kweli naona tu miaka inaenda. Sasa hivi ni mchungaji, nikiangalia 30 hii hapa, hii hapa 30. Mimi sielewi kabisa yani. 30 hii hapa. Gonga na jirani yako utakutana naye ambaye anajilaumu. 30 gonga naye. Mimi napenda kuongea huko ndani. Haleluya. Hamna staff huko ndani. Haleluya. Wote ni family, sema amina. Gonga na jirani yako mwambie yani 30 hii hapa. Mambo hayaendi. Paka mafuta ya upako yamegoma. Nao maji ya baraka yamegoma. Piga sakramenti. Meza ya Bwana. Ishu imegoma, iko pale pale. Najaribu angalau labda nikitinda hizi kope nazo ziko pale. Nimejaribu nchi kama 5 hivi za kope, hata nikiwa paka pa mtu anione kutokea mbali hamna. Nimejaribu labda nijikoboe vizuri juu nionekane sura fulani kama mtu fulani, huku chini nina rangi nyingine, juu nina rangi na hapo hola. Yote ninatumia juhudi zote hola. Mimi nakwambia hiyo sio dawa yake. Dawa yake kuna vitu vinatakiwa viondoke kwako. Hujanielewa kile nasema. Kuna vitu vinatakiwa viondoke kwako. Kuna yule ananielewa, sema amina. Mchana wa leo kuta inaanguka hiyo ya kiapo. Roho ya kushindwa inaanguka kwa jina la Yesu. Anayenielewa sema fire. Pasua. Sema kila aina ya kiapo kinachonisimamia leo nateketeza. Maneno yote niliyojitamkia yaliyosimama yakageuka yakawa kifungo, leo nateketeza kwa damu ya Yesu Kristo. Unaamini ulichokisema? Wanaoamini mikono juu tupungiane namna hii. Unaamini ulichokisema? Anayeamini mikono juu tupungiane yote miwili, sema amina. Sema leo nakombolewa. Sema leo nakombolewa. Sema fire. Mungu leo akukomboe. Likiapo limesimama pale. Petro alipoambiwa hivyo, kumbe alikuwa anaambiwa mambo mazuri. Na baadaye anaambiwa juu ya mwamba huu nitalijenga sasa kanisa ambalo malango ya kuzimu hayataweza kupigana na hili kanisa alafu yakashinda. Kila malango ya kuzimu yakiinuka hayatakushinda. Kuna vitu vikiondolewa, chochote unachotaka wewe pokea tu ushindi. Hata namna ya ulisi, ulisi unakuja moja kwa moja kwa sababu wewe umeapiwa mema. Leo natangaza mema yaje juu yako. Kama Mungu aishivyo, yeyote aliyeingia kwenye ibada ya leo, Mungu akabadilisha historia yake. Mungu akabadilisha historia yake. Mungu akabadilisha historia yake. Aliyeandikiwa mauti leo tunaiondoa mauti. Aliyewekewa ajali leo tunaiondoa ajali. Anayenielewa sema fire. Pasua. Inua mikono yako sema kwa damu ya Yesu. Ewe joka unayesimamia maneno yote niliyoitamka, niliyoitamkiwa, leo nafyeka. Piga Bwana Yesu makofi. Imekuwa. Unaamini imekuwa hiyo? Kama unaamini sema amen. Sasa kuna kiapo ambacho wewe mwenyewe tu umejifunga nacho. Ndio yale maandiko yanasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umefungwa kwa ulimi wako mwenyewe. Nikusomee hilo andiko.
Mithali sura ya 6 mstari ule wa 2. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Tuanze upya, kuna mtu anaandika Mithali.
Mithali sura ya 6 mstari wa 2. Basi umetegwa kwa maneno ya sura ya 6 mstari wa 2.
Tuanze upya, ni Mithali ngapi hiyo?
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umeachiwa huru, umekamatwa. Hujanielewa? Umeachiwa huru, umekamatwa. Umeachiwa huru, umekamatwa. Leo tunafuta watatukamata. Oh, mapepo yatakukamata. Wewe ndiye utakayekuwa namba moja ya kuleta ukombozi kwenye familia. Wewe ndiye ambaye nyota yako itaenda kutukuka zaidi ya nyota za wengine. Anayenielewa sema amina. Yakamanerebosa. Kuna kifungo leo tunakikata. Anasema kumbe unaweza ukawa umekamatwa Kwa maneno ya kinywa chako umekamatwa, umetegwa. Kuna watu wako ni mitego kwa sababu ya vinywa vyao. Kuna watu ambao wamekamatwa kwa sababu ya maneno yao. Ndio maana ni vizuri kujinenea na kujitamkia, tajiri ajaye huyu hapa. Ni vizuri kujinenea, mtu atakayeinua familia huyu hapa. Mtu atakayegeuza ukoo huyu hapa. Mtu aliyetumwa kutoka mbinguni yuko wapi? Huyu hapa. Penda kujinenea mazuri. Hata kama una idadi kubwa ya watu wanaokunenea mabaya, usiangalie wao wanasema nini, angalia wewe nini unachojisemea. Wao wananena wewe utashindwa, hiyo ndio kanuni yao. Wewe nena kwamba anashinda, wewe nena kwamba anainuka, wewe nena kwamba anafanikiwa. Anayenielewa sema amina. Jifunze kujinenea maneno mazuri, kwamba jitu la mbinguni hili hapa, mtu atakaye kukomboa familia. Ukiwa unasema hivyo maneno hayo kwenye ulimwengu wa roho, mashetani, majini, majoka unayapa shida. Jinene kwamba jasusi la mbinguni hili hapa, mtu aliyetumwa huyu hapa, mtu atakayeinua watu huyu hapa, aliyetumwa na Mungu huyu hapa, atakayepindua huyu hapa, atakayeleta maajabu huyu hapa. Vile unavyozidi kujisemea kwenye ulimwengu wa roho, yale maneno ya kinywa chako yanauisha nafsi yako, yanauisha roho yako, yanauisha ubadaye wako. Hebu jifunze kujinenea, jasusi hili hapa, mtu aliyekubaliwa na Bwana huyo hapa. Kama wengine hawajakukubali, wewe jikubali kwanza, wewe jikubali kwanza, wewe jiamini kwanza, wewe jielewe kwanza. Gonga na jirani yako, mwambie umekaa na jasusi la mbinguni. Mwambie tena usoni, mwambie laiti ungejua uko na nani leo hapa. Uko na mtu aliyetumwa. Wengine wote ili wainuke lazima wapitie hapa. Shika jirani yako mkono, mwambie umekaa na mtu aliyetumwa. Wengine wote ndani ya familia yangu ili wainuke, mimi ndo lango lao, lango lao, lango lao. Pokea baraka hiyo, wewe ndo lango lao. Penda kujinenea hivyo. Lisomi hili hapa, jitu la mbinguni hili hapa, mtu atakayeinua watu huyu hapa, mtu atakayebadilisha mazingira ya nyumbani kwao huyu hapa, mtu atakayewatoa watu kutoka mavumbini na kuwaweka mahala pasiri huyu hapa, atakayetumiwa na Mungu kwa ajili ya kuwainua wengine huyu hapa, aliyetumwa kuikomesha njaa kwenye familia yangu huyu hapa. Yuko wapi? Huyu hapa. Gonga na jirani yako, mwambie laiti ungejua umekaa na nani hapa. Baada ya ibada hii ungenipeleka sehemu. Mimi nilikuwa nakaa na mama yangu, nilijifunza sana juu ya kujitamkia sana, na hamna mtu ambaye yuko makini sana kwenye viapo. Kiapo kama mimi ukiona nakuapia ujue na hapa, yani namaanisha hapo. Nilikuwa nikikaa na mamangu mzazi, namwambia hapo nimevaa uniform za shule ya msingi Msewe. Namwambia Mama Kevi, unaliona tajiri la familia yenu? Ananiangalia anasema, toka zako soma. Ndio neno lake kubwa. Nilikuwa namwambia mimi ndakujengea mjengo ambao utakuwa unaniangalia mara saba saba. Hivi ndo huyu mimi hapa ndakujengea. Hapo niko shule ya msingi Msewe Menkwa. Niko na watu wazima hapo na lebo yangu hapo. Mbinguni wanavyoniangalia wanasema jasusi la mbinguni lile pale. Menkwa baada ya kukataliwa shule nyingine hizo. Kwa niko hapo naambia mama, hapo nimeshika na ufagio na dumu. Alafu bahati nzuri mimi ninavyotoa ushuhuda natoaga ushuhuda mbele ya mamangu. Kwa anajua kabisa wewe jamaa, unaudanganya umati wote huu. Kwa ananielewa. Kwa hiyo nikiwa naongea hivi yeye anakuwa ananijua kabisa. Kwa sababu na yeye pia yuko mumu, ina maana namdanganya naye.
Kwa nilikuwa namwambia Mama K, mimi ndo tajiri wa hii familia hii. Alafu mimi ndiye nitakaye wajengea. Nitapiga mjengo mmoja hivi, mtu akiangalia afu atakuwa na jiojioji. Hivi imekweje na imewezekanaje? Nasema kuna mtu Mungu amemweka. Inawezekana, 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 inawezekana. Piga kelele, sema ni mimi hapa. Yeah! Iwe hivyo. Leo tunataka tusukume ukuta wa mapooza. Hatoke mtu hapa arukeruke kama ndama atokaye mazizini, akifurahia wokovu wa Bwana uliokuja kwenye maisha yake. Nikaa namwambia hivyo, nikikaa tunamwambia tajiri mkubwa huyo hapa. Mama Kevi, tajiri mkubwa huyo hapa. Alafu nikaa namwambia nitakuwa dogo dogo hivi. Alafu bonge la kanisa mega church lina maelfu ya watu hapa. Alafu natumikia mimi hapa. Ananiangalia sema, soma. Soma. Toka zako, toka zako. Naambia sasa nilikuwa na dogo langu mmoja, ni mdogo mdogo, kadogo, kalikuwa kadogo sana. Kadoli kadogo. Namwambia huyu dogo nitamsomesha mwenyewe. Huyu hatasoma kama sisi. Huyu yeye atasoma kwa namna nyingine, hatasoma kama sisi. Hivyo hivyo. Naambia huyu dogo ndasomesha mwenyewe. Na Mungu akanipa maokoto mapema, asomi hapa huyu. Ndasomesha mwenyewe. Cha ajabu yale maneno niliyokuwa nayasema yote yametokea. Huyo dogo anasomesha mwenyewe. Huo mjengo wa Mama Kevin nimeutia huko pale. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Uwe makini juu ya kinywa chako. Kuna mtu ananielewa hapa? Mikono yako naitia upako, naitia uwezo, naitia nguvu. Ananielewa sema fire. Yeah! Gonga na watu wawili watatu hivi, waambie tajiri huyu hapa. Gonga nao tena wawili watatu, waambie tajiri huyu hapa. Mwambie tajiri huyu hapa. Mwenye nguvu huyu hapa. Jasusi la mbinguni hili hapa. Jitu litakalookoa hili hapa. Aliyewekwa na Bwana huyu hapa. Yuko wapi? Ni wewe hapo. Ni wewe hapo. Usijisahau, ni wewe hapo. Aliyetumwa na Bwana ni wewe hapo. Unasikia naongea na wewe kabisa kabisa. Pokea neema hiyo izidi ndani yako. Wewe sio wa kawaida. Yale niliyokuwa nayaongea yote. Saa hizi Mama Kevi saa nyingine anakaa. Lile akaniita akaniambia, mwanangu, nataka leo nikubariki. Nikamwambia bado mama, muda hujafika kunibariki. Subiri, bado kuna teke lingine nataka nilipige. Alafu unapobariki ubariki huku unazimia unaamka. Unazimia unaamka. Ninakuona, ninakuona na wewe unainuka vile vile. Ay, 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 ay. Na wewe unainuka vile vile. Nasema na wewe unainuka vile vile. Anayenielewa sema fire. Yeah! Gonga na jirani yako anaelewa. Mwambie we subiri. Huyo anayezalauliwa atakomesha kiburi cha ukoo. Mungu akakujaze baraka. Mungu akakujaze mambo makubwa. Mungu akakujaze uwezo mkubwa. Kuna mtu ananielewa? Inua mikono sema fire. Nikamwambia bado subiri. Sijamaliza mchezo. Nataka siku unanibariki wewe unalala unaamka. Yaani sasa nakubariki nakubariki pia umezima. Alafu nakumwagia maji. Nakwambia endelea ulipoishia. Alafu baraka utakayoniachilia itakuwa baraka ya kuzifanya falme za dunia ziwe falme za mwana kondoo, ziwe za mwana kondoo. Ananielewa sema amina. Kuna mtu unasema mbona anavyoongea mwili wangu unasisimka. Wewe ni wa aina ya kwangu.
Na wewe utayafanya mambo makubwa siku zijazo. Wewe sio wa kawaida wewe. Usiangalie elimu ulionayo, wewe sio wa kawaida. Kuna mwingine anasema mimi nasema inawezekana. Kama Mungu aishivyo, inawezekana. Inawezekana. Unajua kama ingekuwa inawezekana, nimeenda sana kwa wana maombi, wameniombea, watumishi wakubwa wameniombea, safi sana. Zote ni juhudi za kutaka kufika kule unakotaka kufika. Lakini kupe taarifa, ulikutana na wana maombi, haujawahi kutanishwa na Yesu. Mimi nakukutanisha na Yesu, sio na wana maombi, na Yesu. Nasema kutana na Yesu, anabadilisha mambo. Ananielewa? Sema amina glory. Inua mikono yako, sema nakwenda kuinua watu ndani ya familia yangu. Watu watainuka ndani ya ukoo, watu watainuka, watu watajivunia, watajivunia mimi kwa jina la Yesu. Sema maneno, sema watu watajivunia, watajivunia mimi. Kila atakayenitazama atajivunia mimi. Sema naachilia hiyo roho iwe ndani yangu. Imekuwa walio na roho kukataliwa inakimbia, walio na roho za kukataliwa zinakimbia, walio na mizimu inawaachia, walio na viapo vinaondoka. Watu watambue umuhimu wa kwako. Unanielewa? Unanielewa? Nikaja kujifunza maneno unayoyasema yanakuwa. Kuna mkubwa mmoja nilikuwa natamani kuja kukutana naye. Nikawa namwambia mama Kevin na mke wangu, naambia huyu mtu nitakutana naye. Nikamwambia huyu mtu nitakutana naye. Ananiambia ulipoingia mwaka huu malango yako yako wazi. Nikasema huu ndo mwaka wa kukutana naye kwa sababu malango yako wazi. Mama Kevin akasema kweli? Nikasema subiri, jitu hili linakwenda na leo ndo naenda kukutana naye. Akaniangalia, nikasema leo hii ndo naondoka naenda kukutana naye. Nikavaa vizuri, piga smart, nguo nikanyosha mwenyewe, nikachukua gari nikaendesha mwenyewe huyo mpaka mahala alipo huyo mtu. Nilipofika nikasema nataka kuonana na yule mtu. Mmoja akaniambia unaweza vipi huyo? Nikasema ndo nataka kuonana naye leo, malango yako wazi. Nataka kuonana naye leo. Yale unaoyasema yana nguvu kuliko vile unavyofikiri. Maneno yako yanasukuma kuta. Maneno yako yanakutoa mahala pa mateso, yanakupeleka mahala pa juu. Bwana anamwambia Ezekieli, unaona nini? Anamwambia naona bonde lililojaa mifupa mikavu. Bwana Mungu anamwambia hiyo mifupa umeiona sawa, lakini inaweza ikaisha. Anamwambia wewe Bwana, wewe wajua. Bwana Mungu anamwambia hebu itabirie, hebu iambie. Akaanza kuiambia mifupa mikavu. Na mimi nasema iambie ziki yako, iambie magonjwa hayo, iambie hiyo aibu, iambie hiyo roho ya kukataliwa, iambie nainuka tena, itakimbia yenyewe. Vile unavyojiapiza, mimi ni wakufa, mimi nitakufa, mimi ni wa bahati mbaya, mimi na gundu, mimi mtu akiniangalia wananichukia. Geuza, sema hachukiwi mtu hapa. Mimi ni yule aliyetumwa na Mungu, ni huyu hapa. Mimi ni yule aliyebeba makusudi ya Mungu, huyu hapa. Mimi ndo yule Mungu amenituma kuongea, ndo mimi hapa. Mimi ndo tajiri ambaye Mungu amemweka kwenye familia, ndo mimi hapa. Penda kujinenea. Hata leo mimi hapa sasa hivi hapa tena kwenye wingu hili naona nguvu ya Mungu imeshuka sana hapa. Kwenye wingu hili sasa hivi nikakwambia anza Badilisha ulivyowahi kujisemea. Utaona nguvu za giza zitakavyokuachia na utaona nguvu ya Mungu itakavyoingia kwako. Sasa hivi nikakwambia anza kubadilisha. Pale ulipojikatia tamaa badilisha. Pale uliposubutu kusema badilisha. Pale ambapo ulitamka kuna mengine unayakumbuka na usiyoyakumbuka badilisha. Utaona nguvu ya Mungu inavyotembea. Na utajua kwamba kumbe kuna kitu ambacho kimesimama kuwa kikwazo kwenye maisha yangu. Sasa kuna mtu mwingine umejifunga kwa sababu ya maneno ya kinywa chako. Kuna mwingine sio maneno ya kinywa chako. Kuna mwingine, kuna watu wamepatana mahala. Biblia inasema hivi, palipopambazuka Wayahudi wakajifunga kwa kiapo, wakasema hatutakula hala hatutakunywa mpaka nani auawe? Paulo. Hatuli wala hatunywi mpaka Paulo hauawi. Wako pale wamejifunga kwa kiapo. Wako watu waliojifunga kwa kiapo. Kuna mtu amesema labda sio mimi Machame. Yaani mimi ni Machame original. Labda sio mimi ni Mpare original. Labda sio mimi Mpare. Kama mimi Mpare kweli, damu ya Upare apenyi huyu. Kuna mtu amejiapiza. Kuna mtu amesema mimi ni Mjaluo. Mimi ni labda sio mimi. Hujawahi wakuta watu wako kwa namna hiyo. Ni mtu ambaye kama anapandisha moli anasema labda sio mimi. Kuna mtu ambaye yuko mahala amejiapiza, anasema habari ya wewe pete kuingia kwenye kidole sahau. Mimi nasema itaingia tu. Mimi nasema habari ya pete kwako itaingia tu. Kuna mtu amejiapiza mahala anasema habari ya wewe kuzaa sahau. Mimi nasema habari ya wewe kuzaa inatokea. Nasema tena inatokea. Ndo nategua hivyo dada, tadi nimeshategua. Piga Bwana Yesu makofi. Ndo nategua hivyo. Kuna mtu amejiapiza mahala, habari ya wewe kuja kuinua familia sahau. Ndio maana moyo wako unaugua kwa habari ya familia, lakini huwezi kusubutu kufanya lolote. Unajiuliza nafanyeje? Kwani ulimwengu wa roho amekudhibiti. Leo pokea mabawa ya kutoka. Leo pokea neema yako. Huyo kamata. Haya kamanderebosa. Kuna mtu uko hapa, kwani ulimwengu wa roho amekudhibiti kwa viapo. Kila unapojitahidi unakataa. Unasema labda niombewe. Hata sisi tunadiriki kukuombea, lakini mambo yako pale pale. Leo ninayo habari njema juu yako. Leo navunja vunja viapo walivyoviweka kwenye maisha yako, na Jumapili hapa patachimbika bila jembe. Kuna mtu ananielewa? Sema amina. Sema yoyote aliye hapa leo natengua kiapo. Kuna watu wamehapa kwamba huyu hasubutu. Moyo wako unaugua. Ukikaa unatamani kufanya mambo, moyo wako umejaa msiba, unatamani usogee ufanye mambo makubwa, lakini kuna ulimwengu wa roho kiko kiapo mahala kinakuvuta, kinasema hutasogea. Mimi nasema kama wao wameapa, mimi nasema wewe utasogea. Oh, hujanielewa. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie kuna mtu ameapa, anasema piga ua galagaza uchomoki. Sema ni kweli ila nachomoka. Hey, namuona mtu anapanda, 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 nasikia ndani anapanda, alafu anafika alipoandaliwa. Sijui yuko wapi hapa ndani. Kuna mtu Mungu anamtembelea hapa. Kuna mtu Jehova anamtembelea hapa. Arabosaya katarabos. Rudi hapo hapo. Na ukae hapo hapo, ufunguke hapo. Kuna mtu mwingine anasema huyu ni wakufa. Aise, na ukamata mwezi wa 9 unapita. Wao wa 10 unapita. Wa 11 unapita. Wa 12 unapita. Kuna mauti inaondoka saa hii. Inaondoka saa hii. Inaondoka saa hii. Ananielewa sema amina. Naiona mauti. Kuna mtu ameshatega. Wanasema utachomoka. Mimi nasema wewe unachomoka. Hujasema amina. Wewe utachomoka.
Oh, pale wanapokuzania hawatakukuta. Yupo hapa. Mimi nasema huko pale wanapopategemea. Ajali ya gari walioiandaa itakupata. Ajali ya bodaboda walioiandaa itakupata. Matumaini walionayo adui zako, safari wanafeli. Wanafeli. Sema amina. Wanafeli. Inua mikono yako juu. Sema kila aliye hapa, kila aliye hapa juu yangu leo, wewe uliye hapa, mimi nachomoka. Mimi nachomoka. Rudia tena, sema wewe uliye hapa, mimi nachomoka. Wewe uliye hapa leo utaniachia. Sema moto. Piga Bwana Yesu makofi leo unaachiliwa. Ukimwona amedondoka, mnakamata mnasogeza kule. Mungu anaenda kutembelea watu huku ndani leo. Kuna mtu ameapiwa wewe ni wakufa ufi. Nasema hivi ufi. Narudia tena, wewe ufi. Na wewe ndio umebeba nyota ya familia ufi. Wewe ndio umebeba kuwainua watu ufi. Sikiliza, siku zote Mungu anamtumia mtu kwa ajili ya watu. Mungu anamtumia mtu kwa ajili ya watu. Mungu aliposikia kilio cha wana wa Israeli alimuinua Musa ili aende kutetea taifa la wana wa Israeli. Mungu alipoona maasi yamezidi na uovu umezidi, Mungu akamuinua Elia ili aseme na kizazi chenye uchawi. Na mimi nasema Mungu anakuinua wewe kwenye ile familia. Mungu anakuinua wewe kwenye ile familia. Mungu anakuinua wewe kwenye ile familia. Na wewe ndio unayo majibu ndani ya ile familia. Kwa nini naongea maneno haya na kwako unapata tabu? Kwa sababu haya maneno yana ukweli ndani yake. Haya maneno yana ukweli na kesho yako. Haya maneno yana ukweli na nyota yako. Ayayaya, Mungu akakuinue tena. Yesu akakuinue tena. Wameloga tunafyatua. Wanachezea nyota tunafyatua. Wameharibu kesho yako tunafyatua. Pokea nyota yako kwa jina la Yesu. Kamata kwa nguvu, mwekeni chini. Mweke chini asipige watoto kule. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Sijasikia ananielewa. Kuna mtu ananielewa? Sema aliye hapa juu ya maisha yangu leo naharibu kiapo. Siku moja mwanangu Dola tumetangaza Jumapili kwamba Jumapili ijayo anavalishwa pete. Akati tumetangaza Jumapili ijayo anavalishwa pete. Ilikuwa Jumaa ngapi ile? Ilikuwa Ijumaa. Tumetangaza Jumapili leo kwamba leo Jumapili ijayo binti yangu anavalishwa pete. Ijumaa aamki, atembei. Kufika Ijumaa aamki, atembei. Wakanipigia simu, baba Dola aamki, atembei, hana nguvu, anasikia maumivu tu, analia. Nikamwambia ho, leo mtatoka tu. Leo nimekuja chuma kitu. Leo nimekuja hapa chuma kitupu. Na wiki hizi nataka Mungu ajiinue kwenye maisha yako. Oh, waliokuzoofisha ifike mahala wanakuachia. Oh, waliochezea nyota yako ifike mahala wanakuachia. Na ndio maana tumewatuma watu wakufuate mwanangu, ni kwamba tunakupenda. Sema amina. Aliyetafutwa inua mikono, sema na mimi nilitafutwa. Sema tena amina. Lengo kubwa hii baraka uipate. Mwaka tunaouendea wa 2020, 2020 hakuna baraka kwako. Wao utapenya na kuinuka. Wao utapenya na kufanikiwa. Huu mwezi wa 9 uwe ni mwezi wa kupata vitu. Unapoingia ndani ya mwaka huo mwingine umebadilisha rekodi yako. Ananielewa? Sema amina. Badili. Tunataka tupenye wote. Asa akaja. Naona sasa ukaona Baba kama amesha, wakambeba. Kumtoa wapi? Chamanzi. Wakamleta. Kumleta ametoka Chamanzi. Akamwambia baba, na mimi nilikuwa nishapumzika zangu. Nikasema okay, sawa nakuja. Nikatoka huyo, nikaendesha gari langu huyo, nikakimbia nikaja hapa kanisa. Nilifika nikasema yuko. Nikamkuta yuko hapo huyo amelala. Sasa nilikuwa na mafundi huko. Nikamwambia mwamshe. Nipo tu muona tu. Nikaona huyu ni kiapo huyu. Ni kwamba hataki kukutana na Jumapili ya pete yake. Nikasema huyo aliyekuja naye nikamwambia mwamshe. Ngoja nikague mafundi. Mimi nishajua tu hapa mchezo ambao na ucheza ni kuvunja kiapo. Binti wa watu anaamka Jumapili anakutana na pete. Nikaja zangu huku kwenye nyumba nikakagua, nikamaliza ukaguzi wangu nikarudi nikasema wewe wamekataa kuusiamke. Aya, amka, simama. Akaanza huyo kwa jina Yesu, pepo akapiga kelele, toka, akakaa sawa. Nikamwambia tembea, akaanza kutembea. Mchumba wake yuko pembeni naye anashangaa maajabu. Mungu ni Mungu wa maajabu. Wakati adui anaweka magugu, Yesu Kristo anangoa magugu. Wakati adui anasema unaenda kushindwa, Yesu Kristo anatangaza mwisho wako wa baraka. Anatangaza mwisho wako wa kuinuliwa. Anayenielewa sema amina. Sema katika jina la Yesu, yoyote aliyenichezea, yoyote aliyesimama akajiapiza ili mimi niharibikiwe, asahau. Hey. Hey. Jipambe kwa maua ya Yesu, jipigie makofi, wasahau adui zako. Oyo yo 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 yo, ongeza makofi na kelele na shangwe na ndelemo na vifijo, sema amina kubwa. Piga Bwana Yesu makofi, ndelemo, vifijo. Hebu sema napita, napita, napita. Pokea neema ya kupita, pokea uwezo wa kupita. Hebu sema napenya. Inua mikono, pokea ushindi, pokea amani ya ushindi, pokea furaha ya ushindi. Hebu sema amen. Bonga na jirani yako, mwambie wakati adui anaweka, Yesu anatoaga. Sema wakati wanachezea nyota, Yesu anarudisha. Wakikulisha mavyakula usiku, Yesu anakuja na kutapisha. Kija jini mahaba akatengeneza agano na wewe, Yesu ni mjumbe wa agano jipya. Oh, wakikuletea lichatu wakalileta kwenye ndoto, Yesu ni nyoka wa shaba. Yeah, kila anayemuona hapati madhara, bali anapokea uponyaji wa hivyo. Wakakuletea misimba ya kuunguruma kwenye familia, kwenye ukoo, Yesu anaitwa simba, ni simba wa kabila la Yuda. Yesu aungurume, Yesu aungurume kwako. Pige Bwana Yesu makofi, ni mwema. Sasa kuna watu wanaweka maviapo. Mimi nakwambia hata unayeshindana naye kuna sehemu anashindana na wewe. Sikiliza. Wakati Daudi anapigana na Goliati, nakwenda kumaliza. Wakati Daudi anapigana na Goliati, angalia mechi yao ilikuwa ni kimwili, lakini waliitoa mwilini, waliipeleka rohoni. Angalia, Daudi akamwambia Goliati, ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Goliati akasema, ananiapiza kwa jina la Mungu wake. Goliati naye akamwambia, ninakulani kwa miungu ya Kifilisti. Kwenye ulimwengu wa roho unayechuana naye, kuhusu pale ofisini unayepambana naye, kuhusu pale kazini unayepambana naye, anategemea miungu ya kukushinda wewe. Unamwona Goliati anamwangalia Daudi kimwili mdogo na mweza, lakini rufaa aliyoikata Daudi ni kwamba anakuja kwa jina la Bwana majeshi. Leo tunaiendea mizimu kwa rufaa hii, tunaiendea kwa jina la Bwana wa majeshi, tunaiendea kwa jina la Bwana wa majeshi. Goliati aliposikia kinywa cha Daudi kinasema ninakujia kwa jina la Bwana Wa majeshi. Akasema hii vita sio tena ya kimwili, hii vita ilishaondoka mwilini, hii vita ni ya kiroho. Akamwambia, oh, mimi nakulani kwa miungu ya Kifilisti kwamba Mungu awe pamoja na mimi. Na Daudi akasema Mungu anaishi, Bwana wa majeshi yuko pamoja na mimi, tukutane, sipigwe. Mwilini wanaojua kutazama mwilini wanaona watu wanapigana vijembe, kumbe sio vijembe vya mwilini. Haya ya na wewe pigana rohoni, pokea neema ya kupigana rohoni. Wanasema ufunge ile fremu, kwa kweli hautaifunga. Wataweka tarabu zao, wewe utapenya tu. Wataweka wanachojua, wewe utapenya tu. Nasema pokea upako wa kupenya. Inua mikono sasa juu, sema kwa damu ya Yesu. Yoyote aliyeniapiza kwa miungu ya kwao, mimi leo nainuka. Yoyote aliyenilani kwa namna yake, leo napenya. Kila aina ya laana iliyosimama juu ya maisha yangu leo naifuta. Laana yoyote, laana yoyote, kiapo chochote nilichoapizwa na mtu yoyote ninayemjua na nisiyemjua, aliyeniapiza nikiwa najua au sijui, leo nafuta viapo kwa damu ya Yesu. Ewe kiapo cha kichawi, leo nasambaratisha. Yoyote aliye hapa kwamba siji kufanikiwa, leo nafuta. Yoyote aliye hapa kwamba siji kuinuka, leo nafuta kwa damu ya Yesu. Viapo vyote nilivyoapiwa leo nafuta kwa damu ya Yesu. Maneno yote aliyotamka bibi yangu, mama yangu, shangazi yangu, yoyote aliyetamka juu ya maisha yangu, ninaagiza yale maneno yote aliyonitamkia leo nayafuta. Ewe jini, ewe joka uliyeingia ndani yangu kwa sababu ya yale maneno niliyotamkiwa, leo nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, leo nayafuta. Kuanzia sasa, yoyote aliyenilani kwa miungu yake, leo naangamiza ile miungu. Yoyote aliyenifunga kwa namna yake, leo nakataa kuwa chini ya hicho kifungo. Sasa ni saa ya kufunguka, ni saa ya wewe kuwekwa huru kabisa. Yani wamefunga, tunafungua, na utaona nguvu ya Mungu italeta maajabu kwako. Yoyote anayehusika kwenye maisha yako atafute pa kwenda. Ukiwa tayari, ibada ya leo itakuwa ni ya kihistoria kwako. Lile jangwa litageuzwa, ule msiba utageuzwa kuwa sherehe. Yale unayopitia Mungu atayabadilisha, hautayapitia tena. Na aliyekuwa anachezea nyota yako ataiachia haraka. Aliyehusika kwenye safari yako ya maisha ataiachia, na utakuwa yule ambaye Mungu anataka awe. Sikilize nikwambie, shusha mkono kidogo. Mungu ndani yako na ndani yangu kuna vitu vikubwa Mungu ameweka. Kuna mtu ambaye Mungu amemweka. Kwa kupitia huyo kuna vitu vikubwa atakavyokuja kuvifanya.
We ni nani?
Mimi labda nikienda hivi nikirudi utanijua mimi ni nani. Unataka
Nikujue sasa hivi.
jasusi la mbinguni. Si ametaka kunijua?
Pigie Bwana Yesu makofi, tumemtambulisha asili. We, unataka unijue? Jasusi la mbinguni, jitu lililoshindikana, alilogwi alilogeki, likisema linapita linapita. Yesu anatembea tena, Yesu anaponya tena. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sikiza vizuri sasa. Mungu ameweka vitu ndani ya mtu, ndani yangu na ndani yako. Kuna mtu huko hapa, moyo wako unauiwa kuyafanya mambo makubwa, na kila unapojaribu kuyafanya unashindwa. Yale maanguko ambayo unapitia pitia kila mara, yale kila mara, ungemwacha hapo hapo. Yale maanguko ambayo unapitia pitia kila mara, kila mara, yale maanguko mwache tu hapo hapo chini. Yale maanguko ambayo unapitia pitia kila mara, yale kila mara, yale kila mara, yale maanguko ni adui tu anakuletea. Lengo kubwa ili akukatishe tamaa, na ili adui apate nafasi kubwa kwako na aweze kumiliki eneo lako. Lakini wewe Mungu amekutuma, una kitu kikubwa, tena kikubwa. Hey, ni kikubwa, ni kikubwa, ni kikubwa. Na we mwenyewe laiti siku ungefunguliwa macho uone ubadaye wako, ungejishangaa, kwa sababu una mavitu makubwa, na kwa kupitia yale mavitu ambayo Mungu ameamuru yaje kwako, kuna watu wengi watakao barikiwa na kufanikiwa kwa kupitia kile. Lakini kwenye ulimwengu wa roho wako adui, wanaona yule pale, wanaona mwenye nyota kali yule pale. Mtoe mtoto huyo, toa mtoto security, mtoe asia akamtupa mtoto bwana. Nini?
Sana wewe. Wale mtoto wako. Kimbelembele.
Mimi kimbelembele.
Wale kimbelembele sana wewe.
Jamani, Pastor Kevi kimbelembele, mpigeni makofi kimbelembele. Ole wako uniite jina mimi kimbelembele, ndakuchenjia.
Ulifanyikiwi jamani.
Unajua leo wakati Mungu ananiambia leo kawafungua watu wangu kwenye eneo la kiapo, nikasema mbona wiki nzima tumetembea na adui aliye nyuma? Sauti ikaendelea, nenda kwenye viapo. Asubuhi nikawa namuomba Mungu, niko hapa kanisani, nikamwambia Mungu leo ni viapo. Akaniambia na kweli tutavichinja viapo. Tegemea kuyaona maajabu leo. Sema kila aina ya kiapo. Sema fire.
Wewe kimbelembele sana wewe.
Kwa nini?
Ulifanya wewe unajijua sana wewe.
Najua nini?
Ulifanya watoto wako na walea sana wewe. Ulifanya watoto wako karibu na wewe sana wewe. Ulifanya ndo mkuu wa watoto wako wewe. Wewe.
Mimi watoto wangu nawapenda, ndio maana wengine jana tumewatafuta tuliotafutwa. Haleluya. Gonga na jirani yako, mwambie sisi tunapendwa bana. Wachawi wasituchanganye wala nini. Wakileta longolongo tunawazingua. Ongeza makofi, anapigwa mtu hapa. Sema amina wana wa Mungu. Sema amina watu wa Jehova. Sema amina watu wa miliki ya Mungu. Sema kwa jina la Yesu, yoyote aliye hapa juu ya maisha yangu leo tayaachia tu. Kuna mtu ameapa, huyo akija kuinuka labda sio mimi. Kuna mtu mwingine ameapa, huyo akija kweli kubariki ndoa sio mimi. Kuna mtu ameapa, unaona yule mama pale ameapiwa, huyu ameapiwa, Pale yule binti yangu pale ameapiwa. Kuna mwingine namsogelea naye pia ameapiwa. Wanaapa wanasema huyu haji kujenga. Ndio maana kuna mtu ukipambana kujenga, ukipambana ukipambana linatokea la kutokea. Ukipambana linatokea la kutokea. Unasema jamani jitahidi, linatokea la kutokea. Kamata leo ni dozi tu. Kuna mwingine akipambana kupiga hatua hii linatokea na kutokea. Mwingine ndani ya familia linatokea na kutokea. Mwingine kwenye ndoa linatokea na kutokea. Mwingine kwenye mahusiano, umeapiwa usiwe na mahusiano yanayodumu. Leo napiga aliye hapa. Leo napiga aliyekuapia. Leo napiga aliyekuapia. Sema tena, achia mahusiano yangu. Mwingine ameapa huyu aingie kwenye mahusiano lakini yasidumu. Ndio maana mahusiano yako kila unapoyaanza, unamwona huyu huyo mahusiano kila anapoanza hakuna kupenya. Kuna mwingine amewekewa huyu ni mahusiano, mwingine amewekewa huyu ni uzazi, mwingine amewekewa huyu leo kataliwa. Kuna watu wanatembea wana maviapo. Roho wa Bwana yuko juu yangu sasa, ili kuwafungua wote waliofungwa, ili kuwaacha huru wote walioonewa. Leo pokea baraka ya kuwa huru. Leo nakatakata vifungo. Sema ameni. Sema achia, pasua. Sema kila aliyeniapia mahala popote, sema wewe uliye hapa ili niharibikiwe, kamata huyo, kamata. Sema wewe uliye hapa, sema leo, sema moto, sema moto.
Huyu hawezi.
Hawezi nini?
Hawezi kuolewa huyu.
Eh?
Hawezi.
Hawezi nini?
Shamfunga huyu.
Eh?
Ndio maana ugomvi kila siku. Hawezi.
Hawezi nini?
Hawezi.
Hawezi nini?
Hawezi kuolewa.
Kwa nini?
Hawezi hata kuzaa huyu.
Ndio mlichofanya.
Eh.
Wewe nani?
Eh.
Wewe nani?
Mimi babake.
Wewe babake.
Eh.
Ndio uliyemloga.
Eh, mimi babake mkubwa.
Wewe babake mkubwa.
Eh.
Ndio uliyemloga.
Eh.
Uliyemfunga.
Yeah.
Kwa nini?
Ah.
Kwa nini?
Taki kuolewa.
Eh? Leo tunafyatua viapo. Wanaovyatua sema fyatua. Sema tena fyatua. Sema kwa jina la Yesu, yoyote aliye hapa ili niharibikiwe, sema leo nateketeza viapo vyote nilivyoapiwa kwa damu ya Yesu. Sema kila kiapo walichoniapia leo moto, leo moto, leo moto, leo moto kwa jina la Yesu. Kuna mtu umeona sasa nini wewe hapo? Haraka, changamka, fanya haraka, wai wai, haraka, eh? Changamka, changamka, changamka. Mwache aende. Unaenda wapi? Mwache. Wapi? Wapi? Huko mbele nipo kila sehemu. Sema kwa jina la Yesu, yoyote aliyeniapiza mahala popote leo nateketeza. Hapa toa mtoto huyo. Yes. Hapa fanya haraka na kuona. Kimbia. Fanya haraka. Nikisogea mahala popote ni wai. Sema kwa jina la Yesu, yoyote aliyeniapiza mahala popote leo nasambaratisha viapo vyote. Sema nachoma moto. Sema tena moto. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema moto. Sema kila aliyeniapia ili niharibikiwe, ili nisifaulu, Ili nisifanikiwe, ili maisha yawe magumu, wao uliyeniapiza leo navunja kiapo. Sema navunja kiapo, navunja kiapo, navunja kiapo, navunja kiapo. Sema navunja, vunja, vunja. Yakaparamasapa, yekataramasapa, yererererere kapa, yakaparamashapa, yekaparamamamama. Sema navunja kiapo, vunja sasa, vunja kiapo, kiapo chochote, kiapo kwenye biashara, kiapo kwenye kazi. Yeyote aliyeniapia niwe na ugumu wa maisha, yeyote aliyeniapia nikataliwe, yeyote aliyeniapia nife kabla ya wakati, wewe uliyeniapia, wewe uliye hapa, kwa damu ya Yesu, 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 wewe uliye hapa, kwa damu ya Yesu, sema moto. Mwache. Unataka nini?
Nipeni bai wangu niende naye.
Eh? Eh?
Bai wangu.
Unataka nini?
Nipeni bai wangu.
Angalia maajabu tuliyokutana nayo hapa. Pole pole security. Wewe njoo dada, usiondoke. Njoo tu. Hapa ni salama. Kwani huyu ni mtoto wa nani? Mtoto wake. Wakati tunaomba huyu mtoto amepakatiwa na dada mwingine. Na huyu dada aliyempakatia, ghafla huyu aliyepagaa mapepo ambaye ni mama yake akamshika mtoto wake, anataka akimbie naye. Kuna kiapo kiko katikati hapo. Kwa nini unaona watu wanapiga hivi kelele? Au kwa nini unaona watu kama wanapagaa? Kuna watu wamewekewa viapo. Kuna mtu amewekewa kiapo. Mimi nakwambia kuna mambo unayafanya wewe unajua ni akili yako, sio. Wamekuapia mahala. Sema kwa damu ya Yesu, yoyote aliye hapa ili mimi niharibikiwe, sema moto, sema moto. Toka, uache na mwanae atakuwa miliki yako kwa jina la Yesu. Toka, usikae ndani yake tena kuanzia sasa. Yaachie maisha yake yawe nuru na baraka. Usirudi ndani yake tena kuanzia sasa. Kaa hapo ndani. Yes. Sema yoyote aliye hapa ili mimi niharibikiwe leo anafyekwa. Sema tena anafyeka. Sema anafyeka. Yoyote aliyeniapia, sema anafyeka. Napiga, napiga. Sema hivyo, sema napiga. Piga, piga aliyekuapia. Piga aliyekuapia. Piga aliyekuapia. Sema napiga, piga, piga, piga kila moja. Piga kwa jina la Yesu. Yoyote aliye hapa, aliyekuapia, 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 yoyote aliyekuapia, rakapasetete, kamata huyo, rababababa. Yoyote aliyeniapia, aliyeniapia, wewe uliye hapa, wewe sha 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 sha, ninaachilia moto. Hebu sema moto. Huyo, kamata huyo. Hey. Kamata. Usiwapeleke sana kule, unamsaidia hapo hapo. Kule mmetengeneza mazingira masafi. Msaidia hapo hapo. Atatoka tu leo. Leo moto ulioko ni mkubwa sana. Walioombea ibada, hebu wapige makofi, pige makofi. Yaani kuna wepesi uliozidi, yani kufunguka wewe kwako ni lazima, ungeongeza makofi. Aya, ya, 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 weka shangwe, mfanyie Bwana shangwe na vigelegele. Pastor Victor, ingia huku ndani, changamkia watu. Sema kwa jina la Yesu, yoyote aliyeniapiza Kwenye miungu yoyote leo nasambaratisha viapo vyote wao uliyeniapiza wewe, na kuchinja na kufyeka na kupiga na kusambaratisha. Hautaapiza maisha yangu, mahusiano yangu. Sema achia mahusiano, achia maisha yangu. Hebu tangaza, sema achia. Fanya vita, fanya vita, omba maombi ya vita, pambana sasa, pambana sasa, pambana sasa. Reka paramashapapa yeketerebosakapa yakamanderebosakapa oriabasatatatata rikorobobobobobobobo yakaparamasapapa. Uliyefunga mahusiano, uliyefunga kazi, uliyefunga biashara, uliyefunga uchumi, uliyeniapiza leo navunja viapo, vunja viapo sasa. Kila moja vunja, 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 vunja viapo. Shakapa yeketerebo sapapa yekaparababababababababa yakataramasatata yeketerebo sakapa oriabasakaparababababa. Hebu sema navunja viapo, vunja viapo sasa. Hebu simama pale ulipo sasa, hebu simama, vipange vita, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Yoyote aliyetamka maneno mabaya juu yako leo sambaratisha. Yoyote uliyekaa simama sasa, simama, moto wake hapa, moto wake hapa, moto wake hapa, moto wake hapa. Yakapa oriabasapa yakata yakaparamasapa. Leo moto, leo moto, endelea kusambaratisha hii mashakapa kaparamasapa kaparamashapa kaparamasapapa. Leo nawasha moto kila viapo leo vunjika, leo vunjika. Yoyote uliyekaa simama sasa, hebu tangaza vita, vunja, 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 vunja viapo, vunja, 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 haribu, haribu viapo hivyo, haribu, haribu viapo, haribu. Kila mmoja shambulia walioniapia juu ya mahusiano, walioniapia juu ya ndoa, walioniapia juu ya kazi, walioniapia wewe bibi, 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 wewe, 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 leo nakufuata. Hebu taja jina la huyo aliye hapa. Hebu taja yenye mizimu ya ukoo, yenye mizimu ya familia. Leo moto, moto, endelea kuomba, shambulia. Omba, shambulia. Endelea kuomba, shambulia. Kila mmoja pigana vita, shambulia, shambulia. Kaparaba sekete riko robobobo sakapa yekete rebo sakapa yakaparama shapapa. Inua mikono, sema nafuta kila viapo, futa, hey, futa kila viapo. Yoyote aliye hapa kwamba sitajenga, kwamba sitainuka, kwamba sitafanikiwa, leo teketea, teketea, haribu, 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 haribu. Kila mmoja omba, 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 omba. Hata kama wajisikia vibaya, omba. Kapara baba baba baba. Hey, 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 hey. Yakaparabasapapapa. Kaparabasapapapa. Yedededede kaparabasapa. Yeketerededededede. Yakaparabasapapapa. Shapapapa. Shatatata. Shakaparabababa. Hey, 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 hey. Kaparabababa. Endelea, futa, futa, futa viapo shapapapa.
Hey, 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 hey. Isa papa. Hey, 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 shatatata. Hey, kaparabasa papa. Hey, shananananana. Hey, kaparabasa baba baba baba. Hey, shetetetete. Hey, kaparabasa papa. Hey, shatatata. Hey, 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 hey. Leo napiga futa. Futa viapo, futa viapo. Hey, shanananana sapa. Hey, shababa baba baba baba. Enda kuomba, tuma moto. Tuma moto, tuma moto. Hey, shababa baba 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 baba. Hey, kaparabasapa. Hey, kaparabasapa papa. Hey, kaparabosakapa. Hey, shatatatata. Hey, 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 hey. Leo naondoa, ondoa, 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 ondoa. Hata kama unajisikia vibaya ondoa. Hey, hey, shaba baba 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 baba. Hey, hey, hey. Yakatarabasapapa, yekatarabasapapa, eshatatata, ekaparabababababa. Hebu sema na penya, na penya, penya, penya. Hebu sema na penya, na penya pale uliponizuia. Hey, najenga sasa, najenga sasa, nafanikiwa sasa, naolewa sasa. Yataje mambo, taja, taja. Shatatashasha. Katarararararararara. Yekatarabasapapapa. Kaparabababababa. Hey, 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 hey. Kaparabababababa. Hey, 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 hey. Hey, sha, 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 sha. Hey, natanua mipaka. Hey, kaparabasaka. Hey, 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 sha, sha, sha. Hey, kaparabababababa. Hey, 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 sha, ta, ta, ta. Hey, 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 hey. Kila viapo. Hey, sha, ta, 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 ta. Hey, kaparabababababa. Hey, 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 hey. Hey, makaparamasata. Hey, kaparabababababa. Omba, wewe ndio unajua nini unafanya. Omba, usimwangalie jirani yako. Omba mwenyewe, tanua mipaka yako. Hey, kaparamasekete. Hey, kaparamasakapa. Hey, jitu la mbinguni hilo. Hey, tajiri huyo. Hey, kaparamasatata. Hey, hey, anayedumu kwenye mahusiano. Hii huyo hapa shapapapa. Hey, kaparamasatata. Anainua watu huyo hapa. Hey, kaparamasatata. Hey, kaparamashapapa. Hey, hey, kaparama mama mama. Hey, naluka ukuta, napigana vita, natuma moto, natuma moto, na wapiga pasua. Enda kuomba, piga, piga. Omba, tuma moto, tuma moto, shambulia. Yedededede. Yakatarama mama mama. Omba kwa sauti, pambana kwa sauti, fanya vita, usimwache huyo aliyeweka kiapo, aliharibu maisha yako. Paza sauti, pigana, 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 omba, omba, tuma moto, tumia moto, tumia moto, pigana, tuma moto, msambaratishe, piga, piga, futa viapo, futa.
Katika jina la Yesu inafuta kila viapo katika jina la Yesu Kristo kwa damu ya mwana kondoo. Inapiga kila viapo, inaviteketeza katika jina la Yesu Kristo kwa damu ya mwana kondoo. Kila viapo alivyoniapia, kila viapo alivyoviapa juu yangu, leo ninaviteketeza katika jina la Yesu. Leo ninaviteketeza kwa damu ya mwana kondoo. Vile viapo vya magonjwa, viapo vya kuharibikiwa, viapo vya balaa, leo tunavifyatua katika jina la Yesu Kristo kwa damu ya mwana kondoo. Kila mabaya aliyonena juu yetu leo tunayateketeza katika jina la Yesu. Leo tunayangamiza kwa damu ya mwana kondoo. Leo naweka moto kwa damu ya Yesu. Leo tunaachilia moto katika jina la Yesu. Tunapiga viapo vyote leo, tunavipiga kwa damu ya Yesu. Leo tunavipiga kwa damu ya mwana kondoo. Leo tunaviteketeza kwa damu ya Yesu. Leo tunaviteketeza kwa damu ya mwana kondoo. Kila mabaya walionena leo tunayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunayafuta kwa damu ya mwana kondoo. Leo tunateketeza kwa moto. Leo tunayangamiza kwa moto kwa damu ya mwana kondoo. Leo tunaachilia moto katika jina la Yesu. Leo tunaachilia moto kwa damu ya mwana kondoo. Tunafuta viapo vyote kwa damu ya mwana kondoo. Leo tunavifuta kwa damu ya mwana kondoo. Vile viapo vya mauti leo tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Vile viapo vya kuharibikiwa leo tunafuta kwa damu ya Yesu. Leo tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Vile viapo vya kutokufanikiwa leo tunafuta kwa jina la Yesu. Leo tunafuta kwa damu ya mwana kondoo. Leo tunaviteketeza katika jina la Yesu. Leo tunaviteketeza kwa Kwa damu mwana kondoo leo tunaviteketeza katika jina la Yesu. Leo tunaachilia moto kwa damu mwana kondoo. Leo tunaachilia moto katika jina la Yesu. Leo tunafanya vita katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Tunafuta viapo vyote kwa damu mwana kondoo. Leo tunafuta viapo vyote vyote alivyotuapia, leo tunavifuta.
Sema kwa jina la Yesu. Inua sasa mikono na mwamini Bwana. Yoyote ambaye uko mahali hapa unayemwamini Bwana, inua mikono pale ulipo. Sema, wewe uliyeniapiza kwamba mimi siji kufanikiwa, mimi Kevi, taja jina lako, mimi Kevi, kama Mungu wangu aishivyo nafanikiwa. Wewe uliyeniapiza mimi siji kudumu kwenye mahusiano, kama Mungu wangu aishivyo mimi nitadumu na nitafika mbali. Wewe uliyeniapiza unataka ndani ya familia wote tuwe sawa, mimi nimekataa kuwa sawa na wao, mimi nainuka ili na wao wainuke kwa damu ya Yesu. Wewe uliyeniapiza, wewe uliyeniapiza mambo magumu, leo naondoa mambo magumu juu ya maisha yangu. Wewe uliyeniapiza mambo yangu yasifanikiwe, leo nakataa, mambo yangu yanaenda kufanikiwa kuanzia leo. Inua sasa mikono. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, yoyote aliyeko hapa ambaye kwenye ulimwengu wa roho mashetani, majini, majoka, maruhani, majini wa kila aina waliomkamata huyo aliyeinua mikono yake, ninaomba sasa katika jina la Yesu, ewe kiapo cha bibi, ewe kiapo cha shangazi, ewe kiapo cha ukoo, ewe kiapo juu yake mwenyewe, wewe jini, wewe joka, wewe mzimu, wewe jini yoyote, wewe, kila aina ya kiapo inaagiza sahi, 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 moto wake, moto wake, moto wake. Ninaachilia moto, saidia watu, ninaachilia moto, moto wake. Ndio, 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 viapo vyote ninaagiza moto, ninaachilia moto wake, ninaamuru moto, ninaagiza moto, moto. Watendakazi mwe mnasaidia watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kamata watu kwa jina la Yesu. Ninaamuru moto wake, ninaachilia moto, ninaachilia moto. Wewe uliyemfunga huyo ili asizae, ili asiolewe, ili asifanikiwe, ili awe na ugumu wa maisha, wewe uliyemkamata huyo, uliyemwekea mikosi, uliyempandia hasira, uliyempandia chuki, uliyempandia ubinafsi, uliyempandia roho ya kujikataa, ninaagiza saa hii, wewe uliyemwekea magonjwa, wewe uliyemwekea mauti, wewe uliyemwekea magonjwa, wewe uliyemwekea mauti, ninaagiza kuanzia sasa, kama Bwana aishivyo, leo anaachiliwa huyo. Ninasema achia, ninasema achia kwa jina la Yesu. Shika vizuri, kamata watu vizuri, wanaodondoka, kamata watu vizuri, shike vizuri, ongeza nguvu, shike vizuri. Yes, kila mashetani wote, kimbia, kimbia, toka na maisha Maisha ya mtu huyo aliyeinua mikono, toka kwenye maisha ya mtu huyo. Ninatangaza mambo yake yote yaliyokwama yaanze kufanikiwa, yaanze kufanikiwa. Mambo ya biashara, mambo ya kazi, mambo ya ndoa. Inua mikono juu sana. Ninaamuru saa hii, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka. Mambo yako yao ya baraka. Yeyote aliyekulani, na vunja vunja kiapo, na vunja vunja maneno uliyotamkiwa. Ninaamuru achia huyo kwa jina la Yesu. Inua mikono juu sana na kwenda kumaliza. Yes. Saa hii na yakomesha mateso. Saa hii na ikomesha aibu. Saa hii namkomesha adui kwenye maisha yako. Saa hii yaliyotamkwa na amuru yote yafutwe. Wasio na nuru pokea nuru. Walio na fedha, fedha pokea zaidi. Wasio na fedha nafungua milango ya pesa. Biashara iliyokataa ianze kuonekana sasa. Jambo lako lolote lililokwama lianze kung'aa sasa. Pokea baraka ya fedha, pokea baraka ya fedha. Roho ya madeni iondoke juu yako. Roho ya matatizo iondoke juu yako. Vikwazo vya maisha viondoke juu yako. Pokea baraka, baraka ya fedha, baraka ya utajiri. Pokea sifa yako ya utajiri. Kama uliwahi kuwa juu, rudi juu pale pale. Inuka zaidi, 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 zaidi. Wanaonielewa sema amen. Punga mikono juu, sema amen. Punga juu sana. Pokea baraka, pokea baraka. Inua mikono, 1 2 3, inua yote miwili. Pokea baraka, baraka ya fedha, baraka ya amani, baraka ya uzima, baraka ya utele. Inua mikono na mwaga baraka, na achilia baraka, na achilia baraka juu yako, na achilia baraka juu yako. Anayenielewa sema amen. Gonga na jirani yako, mwambie kwa staili hii nimeshafunguka. Wow, barikiwe sana. Barikiwe sana. Wasalimie wawili watatu, waambie sasa ni mtu mwingine. Tembea tembea. Kama unaamini ulichokipata, tembea tembea, mwambie saizi wewe ni mtu mwingine. Tembea tembea kwa amani kabisa. Mwambie wewe ni mtu mwingine. Kamata mkono wake, mwambie wewe ni mtu mwingine. Mwambie sio yule aliyelogwa. Wewe ni yule aliyebarikiwa. Sio yule aliyeapiwa. Wewe ni yule aliyeandaliwa. Wewe ni mtu mwingine. Waliokuwa watu wengine, kelele zisikike. Kelele za ushindi zisikike. Hizo ni kelele za nini? Sema kelele za ushindi. Mmepigana vita gani? Sema sijapigana mimi, amepigana Bwana. Sema amina. Hizo ni kelele za nini? Amepigana vita gani? Hatujapigana sisi, amepigana Bwana. Hizo ni kelele za nini? Mmepigana vita gani? Hatujapigana sisi, amepigana Bwana. Amen. Kamata sadaka yako nzuri, mkono wako wa kuume. Hiyo sadaka iviamuru viapo visiinuke tena kwenye maisha yako. Ishike mkono wako wa kuume, niombee. Sadaka hiyo iwe special. Tuitamkie maneno, kila mmoja itamkie maneno mazito mazito. Unasema, Baba, natoa sadaka hii, kikwazo cha maisha mwisho. Leo iwe sadaka ya kinabii, uzungumze nayo kinabii mwenyewe kwa matamshi. Unamwambia Mungu, sadaka hii, kila jiwe lililo mbele yangu leo iwe mwisho. Kamata mkono wako kuume, sema, Baba wa mbinguni, sadaka hii ninayokutolea, kila aina ya roho ya adui leo mwisho. Nikitoka hapa, mambo yangu yote yaliyo gizani yanakuwa nuruni kwa jina la Yesu. Naenda kufanikiwa, naenda kuinuliwa. Ewe sadaka, upige kelele kwenye ulimwengu wa roho kuanzia leo. Piga kelele, Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Baba, nainua sadaka hiyo kwa nguvu zako. Vikwazo vyote vimenyamazishwa leo. Roho yoyote anayotumiwa imenyamazishwa leo. Viapo alivyoapiwa vimenyamazishwa leo. Ule msiba umeondoka leo. Roho ya madeni imeondoka leo. Roho ya kupanda na kuinuka imeondoka leo. Roho ya kushuka kiuchumi imeondoka leo katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana, mpe amani huyu, mpe ushindi huyu, mpe muujiza huyu, mpe amani huyu, mpe furaha ya moyo huyu, mpe mambo yake kumwendea huyu, nyota yake ing'ae na wala isizimwe. Ninatangaza, pokea baraka, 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 baraka katika jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, wote tuseme amen kubwa. Mungu abariki sadaka yako. Amen. Wakati unatoa sadaka yako, tunatoa kwenye chombo chetu hapa. Yes. Uko unatoa sadaka yako.